The playlist.
Bado tupo na Man Water, bado tupo na King Kiba kwenye show la Kibabe The Playlist. Good news ni kwamba Alikiba amekuwa nominated kwenye kuwa Most Influential 100 Young Africans, vijana wenye ushawishi mkubwa zaidi 100 barani Afrika kwenye music entertainment, yeah? So unaweza ukaenda kwenye www.africayouthawards.org/Alikiba. Ulikuwa umeshazipata hizi news, yeah?
Yep.
How do you feel?
Najisikia vizuri kwamba Afrika nzima imekutambua kwamba kuna watu ambao wapo ambao wanatamani kuwa kama Alikiba na vitu kama hivyo, na encourage vingine, na encourage vijana wengine pia kufanya kazi nzuri kama mimi ninavyofanya.
Yeah.
Nashukuru sana, najisikia vizuri.
Okay, I like that. Katika ngoma yako ya Seduce Me kuna, I mean, naizungumzia sasa video, kuna watu wengi actually hata mimi nimekuwa naona sana hii ni kitu kama ambayo naifanya fanya sana hivi mara nyingi katika video zako au mikato yako, katika kama unaenda safari nini nini nini, unapenda sana kuminya makoti fulani hivi ya leather ya kibabe sana. Ni style yako, ni brand yako au inatokana na nini?
Inatokana na mwili wangu jinsi nikivaa vile nadhani napendeza.
Unawaka zaidi, eh?
Napendeza kwa sababu mi huwa napenda nivae nikiwa simple, na pia navaa kutokana na condition. Sivai tu. Kama sehemu kuna joto nitavaa hata short pants, vibukta hivyo. Nitavivaa sana sana.
Sana vipo kama 100 hivi.
Nitavivaa sana sana kama kuna joto, lakini kama kuna hali inaruhusu nitavaa koti, nitavaa, yani inakwenda kutokana na hali ya hewa.
Okay, I like that.
Yeah.
So right about now drop tena ngoma ingine inakuwa ya tatu hii, then mastori kibao yaendelee.
Ngoma nyingine ya yule Beka. Beka alikuwa ya Motebende.
Yeah.
Ile nyimbo sijui inaitwaje, sijui ameimba sijui Ununio, ni Bebe, Libebe.
Libebe.
Yeah, naipendaga sana. Unajua mimi napenda melody, napenda melody ndo key katika mziki. Hata uimbe lugha ambayo unaijua mwenyewe, lakini ukifanya melody mtu ataimba melody.
Okay.
Kuna kazi ambazo tunafanyaga hata sisi Kiswahili, kuna sehemu zingine ambazo watu hawajui Kiswahili kiukweli, lakini unaimba melody nzuri. Kwa hiyo mtu anaimba kile kile anachokisikia yeye, hata kama anakosea, lakini anakwenda na melody. So melody ni key ya muziki.
Okay.
Yeah.
So Beka Flavour, Libebe kwenye show la Kibabe The Playlist, then tunarudi na Ali K, Ali Kiba. Uliniambia kwamba kuna time ulikutana na R. Kelly Marekani, au sio kama mlikuwa mnapiga story tu hivi na nini, na hii inanikumbusha ile kitu kikubwa ambacho kiliwahi kutokea cha 18, na ilionekana kama vile communication yako wewe na R. Kelly bado iko vizuri na nini na nini na nini. So R. Kelly naye anaweza kadondoka kwenye albamu yako hiyo mpya au collab ikaja ikashuka na nini. It's been a while yo.
Yeah.
Yeah.
Chochote kinawezekana, lakini sasa lazima nishauriane na timu yangu.
Mhm.
Na kama nilivyosema, msanii yote ambaye anataka kufanya naye kazi lazima kwanza Sony ndo atashughulikia hivyo vitu. Na tayari tuko na wasanii ambao tayari tumeshafanya nao kazi na wengine tayari tumeshawafikia na kuelezea kitu gani ambacho tunahitaji.
Mhm.
So yeah. Kwa R. Kelly kiukweli, yani kama umenikumbusha tu kiukweli, lakini hatukuwa na hizo target kwa sasa hivi kuhusu R.
Yeah.
Kelly. Maybe inawezekana hata baadaye kidogo. Yeah, kwa sababu ana mchango wake katika muziki hapa duniani.
Yeah.
Yep.
Na ulikuja ukaeleza kwamba ita drop ya collab na Yvonne Chakachaka, mama yetu huyu, nyota ya Africa.
Yeah.
So far imefikaje?
Imeenda vizuri na hivi karibuni alikuwepo hapa mama.
Yeah.
Tumeweza kuonana naye na tukapata mawili matatu, tukapanga mipango, akatuambia.
Yeah.
It was good news, yani, kufika hapa na kutuelezea vitu ambavyo tulikuwa tuna wasiwasi navyo.
Yeah.
Lakini kila kitu kimekwenda sawa na tunachosubiria ni muda ufike nikafanya naye kazi, nikafanya naye video.
Okay. Oh yeah. I like that. Mara nyingi watu jinsi ambavyo kama ulivyosema wewe, wasanii kama wanakuogopa hivi unless kama wapitie kwenye management na nini, kama wakitaka kukureach, na kuna wasanii wengi sana wana ndoto ya kufanya collab na Alikiba. Wewe kwako, ili kufanya collab na msanii unaangalia nini?
Mimi kwanza kabisa mkataba wangu unanibana sasa hivi kufanya collaboration na msanii. I mean featuring.
Mhm.
Kama ni collaboration inawezekana, lakini pia hiyo Na ionyeshe kabisa nitabenefika vipi, yani nitapataje faida katika hiyo nyimbo.
Yani pande zote mbili muweze kubenefit. Okay.
Yeah, kwa sababu mimi niko Sony na Sony lazima wa-approve hiyo nyimbo. Rockstar kampuni yetu lazima tukae chini tuiangalie jinsi gani itatuingizia pesa na Sony nao pia wapate pesa yao vile vile. Kwa lazima itakuwa kama hata nitafanya na collab hata featuring na msanii itampunguzia kidogo kiwango, lakini kiukweli kama ni kazi, kazi inaweza kufanyika na ikapendwa na watu na vitu kama hivyo ya.
Okay. Kwa hiyo lazima iwe na pande zote mbili, huku na huku.
Lakini lazima iwe na pande zote mbili na mikataba yote sainiwe ya.
Kama ilivyokuwa Kajiandae. Kama ilivyokuwa Kajiandae.
Kama ilivyokuwa kwenye Kajiandae.
Yeah, kwa sababu hata kwenye Kajiandae Dimpoz aliniambia ndo kitu cha namna hiyo, na ndio maana video ile ikaja ikapanda kwenye channel yako.
Yeah. Yep.
Okay, I like that. Wewe hapo mwanzoni wakati umeichagua Cheche Ommy Dimpoz, uliniambia kama vile haumwamini amini sana hivi. Lakini Dimpoz kwa stori zake ananiambia kuna siku mlikuwa mmesafiri mpo sehemu, alafu ukamwambia oya vipi? Si uingie basi Rockstar na wewe 4000. Hiyo ndo story ilipoanzia hapo.
Yeah.
Uliamini nini kwa Dimpoz mpaka mwanzo ulikuwa unaona kama umwamini amini, this time ukaona umwamini na umsign Rockstar 4000?
Yeah, kitu ambacho nilikuwa namaanisha kwamba Dimpoz muamini muamini. Unajua Dimpoz ni mtu wa masiara masiara all the time.
Utani mwingi sana.
Muda wote Dimpoz anakuchekesha. Umeelewa? Kwa hivyo akikwambia kitu bwana hii nimefanya mimi, kwa hiyo unakuwa tu muamini yani. Yaani mpaka siku awe serious, mpaka alale ndio unaweza kusema huyu kweli yuko serious. Unajua mtu ukimwona amelala hivi ndio anakuwa yuko serious.
Okay.
Umeona bwana? Kwa hiyo Ommy Dimpoz ni mtu wa masiara masiara, lakini namwamini kutokana na talenti yake na jinsi anavyoimba, na ni msanii ambaye naweza kusema mimi ndo nilimuonyesha njia katika game yake Bongo Flava. Nilimuona makosa yake, mapungufu yake najua, na talenti yake vile vile naijua.
Okay.
Yeah, kwa hivyo yeah.
All right. Okay, sasa inabidi pia tu
Nilifurahishwa na jinsi ya ukaribu ambao anajitahidi sana kunishirikisha katika kazi zake. Kwa nikaona Ommy Dimpoz nimvute, nimweke karibu na mimi kabisa nikamuingiza katika nani yetu ya Rockstar ya 4000.
Rockstar 4000, okay. Oh yes. Man Maji, Man Water. Najua una vitu vingi sana mzazi. Na bado pia tuna ngoma mbili kutoka kwa Alikiba ya. Kitu gani ambacho ungependa labda kushare na washikaji? Naona pia time inakukamata sana.
Mimi labda kushukuru tu ya, kwa sababu siwezi nikaacha kushukuru.
Yeah.
Nishukuru tu kwamba kwa mwitikio kiukweli kwenye Seduce imekuwa ni ya tofauti sana hata kwa upande wangu. Kiba anaweza akaongea kivyake kwa upande wake, lakini upande wangu pia ninayo mawili matatu ya kuzungumza.
Yeah.
Kama kwanza, la kwanza ni ku appreciate kwamba kimekuwa ni kitu cha tofauti. Mapokeo yamenishangaza na nimeyakubali, yamenifunza kitu kwamba unaweza ukafanya kitu ukakichukulia poa alafu kikaja kuwa sio poa. Umeona, hilo ndio kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo naomba tu labda tusiishie hapo, na niahidi kwamba naendelea kuwa mbunifu zaidi katika vitu ambavyo vinaendelea kuja, na nafikiri tutaendelea ku break his records hizi.
Yeah. Yeah. Hizo records zingine na nini?
Na kwa wasanii wengine, mi I wish kwamba wasanii wengi sana yani I wish wasanii wengi wawe katika kuvunja vunja hizi rekodi hizi, umenielewa?
Yeah, utakuja na wasanii wengine pia.
Leo kwa Kiba natokea mwingine, yani ziwe nyingi, tuwe tuna wasanii wengi hapa Bongo. Haimaanishi kwamba tutamchallenge Kiba, hapana. Kila mtu ana divert kwake, yani. Tunakuwa na wasanii tunajivunia kama tunavyoona hapa Nigeria wanavyokuja huku, mimi naita kama wanatuvamia, wako wengi. Yani ukicheki msanii hata kama unataka kumuita kwenye show, una option nyingi, akwambia Kiba uko busy, basi fulani njoo, fulani njoo. Tunatakiwa tuwe hivyo.
Yeah.
Na hili ndo linatokana na hiki kitu cha mapokeo yakiwa kama hivi, tutapata wasanii wengi tu.
Okay.
Yeah.
Mwana FA na ule mtazamo ambao anasema mziki kama identity ni tatizo sana kwenye mziki wetu Bongo Flava. Identity ile sound yetu, vitu vyetu. Na wewe ni producer, na FA hapa alikuwa anapeleka ujumbe wake huo kwa wasanii baadhi na kwa producers baadhi. Kama producer, swala la identity tumezungumza hapo wa Nigeria. FA alikuwa anasema sound zetu zingine ukizisikia kama wa Nigeria na nini na nini na nini na nini. Kwako wewe take yako identity ikoje?
Yeah.
Na hiyo ni kitu ambayo pia kweli na wewe nakukata.
Yeah. Yeah.
Mimi upande wangu unaangalia pia katika hilo, na nimekuwa nabuni sana. Kwanza kwa mimi hapa ni kwa mara ya kwanza kwa mziki wa Bongo Flava ndiye nimethubutu kuanzisha yani nyimbo za Bongo Flava kuwa na vionjo vya gitaa, na nimeanzia kwa Kiba. Umeshaona bwana, hakukuaga na hivyo yani ile labda pengine ilikuwa inapigwa tofauti,
Sound hiyo.
Guitar live yani unalisikia.
yani guitar live sio tu ya kuprogram. Nimeanzia pale na nimethubutu tu kwa sababu sikujua itatokeaje baadaye, na tumeona wazo limekwenda vizuri. Lakini pia niwatoe wasiwasi watu wanaofikiria kwamba mziki labda tunaufuata sana mziki wa Nigeria. Wanao test yao, ukijichanganya kuifuata ndo hivyo unaonekana kabisa unaifuata, lakini ni kwamba Nigeria wanatusikiliza sana sisi, tusijikimbie, na wanatusikiliza sana na tunaweza nikasema kama kuna vitu ambavyo wamevichukua kutoka kwetu bila kuvijua.
Unaenda nje ya mstari. Wanatuogopa sana eh?
Labda niwakumbushe tu katika rekodi za Mr. Nice ambayo hiyo pia ni mikono yangu nikiwa na producer Kameta, kuanzia zile Fagilia, Kikulacho na nini, ile style ile hata sasa hivi ukiipiga mtu asema ni Niger. Umeona? Ilimisi guitar tu. Dancing style. Nikukumbushe Mr. Nice alikuwa, watu hawatuoni hapa au vipi, lakini Mr. Nice alikuwa anacheza fulani hivi ambayo Iyanya ameshaonekana katika rekodi fulani, si umeelewa? Katika wimbo video yake amecheza hivyo. Tulikuwa hatuwezi kufuatilia pia masuala ya mitandao. Kwa hiyo tusiogope, lakini tusifate sana tukajikuta kama tunaingia, kwa sababu wale wanamuziki wao wa kiasili wamejaribu na wenyewe kuingiza mle mle.
Yeah.
Okay.
Yes, mimi ndio hayo tu.
Nadhani ni kwa kuongezea, tuseme kwamba Nigeria wako hivi, Nigeria wamesambaa everywhere.
Kama sumu.
Yani everywhere. Kwa hivyo support ni kubwa na they're so proud of themselves, na vile vile muziki ambao wanaofanya nadhani ile unatokea kule katika tradition zao, ni ile utamaduni fulani.
Wana love sana.
Kuna melody za kilugha ambazo huwa wanazitumia
Yeah.
Na wanaziweka kwenye mziki wao.
na wanazitia katika muziki. Hiyo ndio siri kubwa ya Nigeria.
Ya kwao.
Okay.
Ndio maana una sound kama Bongo Flava. Sisi pia tuko hivyo yani.
Aha.
Umeona, tunachukua huku tunaweka huku tunaweka pamoja.
Okay, I like that.
Yeah.
So, wote ndio ulikuwa unaniambia hiyo tu ya?
Yeah.
Ni hayo tu.
Yeah. Ni hayo tu yani.
Okay, najua tuendelee kusikiliza mikono mingi zaidi kutoka Combination Sound right now.
Yeah.
Okay, so boys and girls, ladies and gentlemen, tunaendelea na ALIKIBA kwenye show la Kibabe The Playlist mpaka 12 kamili jioni. Kiba, right now unabonyeza ngoma gani tena ingine ya nne na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma inayofuata sasa hivi ni ya Mwanafaa.
Aha. Mwana falsafa.
Mwanafaa. Inaitwa Mwanafaa. Na Country Boy.
Okay.
Ni Turn Up. Kwa hivyo ni nyimbo
Turn up. Kwa nini turn up?
iko tofauti. Mimi napenda utofauti kidogo. Hata FA naye unajua FA naye ni mtu wa kubadilika badilika sana.
Yes.
Anafurahishaga sana katika rap zake anazokuwa anazifanya na nini. Kwa ni ndio maana huwa napenda kusikiza nyimbo kama hizo sometimes. Mimi mwenyewe unajua ni mwana hip hop, lakini
Okay, so turn you know?
unajua hip hop ina nguzo. Na mziki ambao unaofanya ni moja ya nguzo ya hip hop. Ukweli.
Ukweli. I like that.
The playlist.